Hivi Mama Chanja serious au ndo bado mpo mnatengeneza content? Wewe kuwa na hisia na Mama Chanja.
Na ni content tu.
Vipi? Wewe unaona content eh?
Umeuliza kistaarabu sana, umeuliza kwa ukimya mkubwa sana.
Eh? Ni content tu.
Content tu bana.
Hujai kuwa na hisia naye?
Na hapana.
Kweli kaka?
Mimi kwenye watu maarufu kaka, naiongeaga sehemu nyingi sana.
Mm. Mm.
Naomba Mungu aniepushe sana huko.
Mm.
Najua mimi ni mzembe sana nikipenda.
Mm.
Sasa mimi natakaga mtu nikimpenda, tukija hata kuzinguana, akiondoka kwenye maisha yangu nisio namuona.
Mm. Mm.
Sasa hawa wasanii utamuona tena kaanzisha mahusiano na mtu mwingine, kama huja move on vizuri itakutesa.
Utaumia.
Kwa hiyo yeye ni content tu.
Eh. Mm.
Lakini
Na wakati mnapishana pishana kauli vile akina Chimakeke. Chimakeke ashaye kukutafuta?
hapana, hata mimi sijawahi kumchekigi.
Kwa sababu wewe usikuwa unajua hii ni content.
Mimi nijua content tu.
Lakini Chimakeke kakaza ujue.
Nitajaribu kumDM kwa sababu sijawahi kuwa na mazoea naye.
Yeah, sure.
Afu yeye nadhani fan base yake kubwa iko TikTok.
Ah.
Na mimi kule TikTok sishindi sana. Mimi naweza kamaliza hata mwezi kule sijaingia.
Mm. Yeah. Yeah.
Angekuwa huku na Instagram nadhani tungekuwa tuna nili.
Mm. Mnagumiana sana.
Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni content. Sijui yeye na Chimakeke sasa.
Mm. Mm.
Yes.
Unajua sawa mnafanya content na watu wengi sana. Lakini we mwanao sana kwenye hizi mbanga mbanga hizi ni Eliud, eh?
Kwenye
Kwenye hichi kiwanda chenu cha comedian na content creator.
okay, mtu ambaye tunaweza tukatoka naye kwenye matukio labda hivi ni Eliud.
Mm. Mm.
Lakini labda kusema mtu wangu wa karibu asilimia kubwa yeye anaweza kawepo na MC Kisoli asilimia kubwa.
Oh. Kisoli yeye hajichanganyi kama wewe.
Unajua Kisoli amekaa kifamilia familia sana. Unajua ameoa, ana watoto, lakini unajua binadamu wengine yani wao tu yani hawawezi kuwa wauni wala hawezi, yani kuna wengine hawawezi kuwa wapole.
Kaoa, okay. Eh. Mm. Ndo Mungu alivyowaumba. Mm. Ndo Kisoli. Yeah.
Yani hivyo tu, kila mtu ana karakta zake huko.
Eh. Huwezi ukamkuta anatukana tukana ovyo. Mm.
Yani yeye amejikalia huko, ana maisha yake tu, yani yeye anaona unyama tu yanaenda.
Mm. Yeah, sure.
Lakini kuna hao wengine kina sisi, labda Mr.
Mm.
Mwanya huwezi ukasema eti atakuwa ni mtu wa heshima.
Hawezi. Hawezi kaka.
Au Mboneke eti ukasema ni mtu wa nyumbani tu.
Hawezi. Hawezi.
Hapana, wengine ni vichaa tu hivyo.
Hawezi. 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 Kweli. Umeshawahi kutoswa? Na ilikuwaje kama umeshawahi kutoswa?
Bana nimewahi kuumizwa, lakini huwa sipendi kusimulia sana kwa sababu ni kweli
Eh. Tusimulie bwana, tupate experience. Wewe mkubwa kaka. Mm.
ni maumivu makali tu.
Mm.
Labda mimi nitatoa tu shauri kwa watu kwamba bwana
Kwa ufupi tu eh. Eh. Ah, kaka tupe kadi kidogo. Eh, ilikuwaje?
bwana
Ukubwa huu au tuko Kyela?
huu ukubwa huu
Mm. Uliingia kwenye 18 za nani?
kuna mtu niliingia kwenye
Ehe.
da, aisee. Unajua mimi bwana kwenye maisha yangu nilikuwa nashangaga sana watu ambao wanalia au wanalalamika kuhusu mapenzi.
Mm. Mm. Eh.
Kwa sababu nilikuwa sijawahi kupigwa tukio.
Yeah.
Lakini nilishapigwa, kwa hiyo nikajifunza kwamba mapenzi kweli yanaumiza na ni kitu ambacho pia kinaweza kikamharibia mtu karia yake kabisa, kwa sababu ukiwa umeumizwa, kufanya matukio mabaya yanakuwa ni rahisi sana kuliko ambavyo unasimulia.
Mm. Mm. Sure. Mm. Sana. Yeah.
Kwa mtu ukiona fulani kaua kwa sababu ya mapenzi, kama umekuwa kwenye hiyo hali unaweza kumuelewa, lakini kama hujawahi kuwa unaweza huyu naye mshamba huyu.
Mm. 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 Sure.
Yaani unaona watu hivi sijui huyu amechoma nyumba, huyu sijui na mke wake amemuua kwa sababu ya wivu wa kimapenzi.
Mm. Mm. Mm.
Huyu yani I say inakuwaga ni noma sana.
Noma. Ilikuwaje kaka? Kwa ufupi tu.
Nadhani wewe ndo unanilia hapa. Hata nimewahi kukuambia kwamba nimewahi kupigwa tukio.
Eh.
Mimi watu hawajuagi sana kuhusu mahusiano yangu.
Wakuonaga kamanda.
Ndio maana wanajaribu kunihusisha na wanawake wengi ambao wananiona niko nao karibu.
Yeah, sure.
Kwa sababu mimi sijachagua maisha ya kumuonesha mwanamke wangu.
Mm. Ulimfumania?
Hapana.
Mm. Ah, mm.
Sikumfumania, ni mtu ambaye tu mimi personally nilikuwa nimewekeza sana muda, kila kitu yani.
Muda wako na kila kitu. Mm.
Mimi nilikuwa nafanya comedy nikiamini kwamba upande wa mahusiano nishamaliza tayari na mtu.
Mm. Okay.
Ingawa mimi na mtu wangu tulikuwa tuna tofauti moja, tulikuwa tumepishana sehemu malengo.
Mm. Mm. Mm.
Na huo ulikuwa ni sehemu ya ugomvi wetu.
Mm.
Sasa ubaya wa wanawake ni kwamba, ambao nikaja kujua baadaye sasa kwamba wao mnapokuwa kwenye mahusiano vile mnavyozidi kugombana, kumbe yeye anakuwa ana move on mdogo mdogo.
Mm. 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 Mm.
Yaani wewe mpaka kuja kujua yeye anakuwa ameondoka tayari kwenye maisha yako, hayupo. Ndio kitu ambacho wanaume wengi kinatuuma.
Kwa sababu sisi tunakuwa tujui, ila wao wana hiyo tabia kwamba unaweza ukawa naye vizuri, kumbe tayari ana mtu wake mwingine huko. Si unaonaga ile mnakaa na mwanamke miezi, miaka
Mm. Kabisa. Mm.
mitatu, minne, mitano, mnaachana naye tu hapo, pengine baada ya miezi 6 8 anapata ujauzito au anaolewa sehemu nyingine.
Mm. Mm. Yeah.
Najiuliza, da, huyo alifahamiana naye lini tena?
Mm. Alikuwa anatengeneza muda gani huu?
Kumbe wao wanakuwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa pia ni mgeni kwenye mahusiano hivyo, unajua mimi mahusiano kwenye maisha yangu sikuyapaka kipaumbele sana.
Mm. Mm. Ugangster ulikuzidi sana.
Kwa hiyo huyo yeye nilikuwa naamini kwamba hawezi kuondoka. Yaani nilikuwa naamini ni mtu ambaye tayari tuko tumeshibana yani hivyo.
Mm. Mm.
Sasa kumbe kipindi uko naye, kumbe yeye yuko kwenye mahusiano mengine na mtu mwingine.
Mengine, okay.
Kwa hiyo rafiki yake akaja kuniambia, bwana usimtafute mtu fulani bwana.
Mm.
Kwa sababu nikawa naambia washikaji waniombee msamaha, nawapa namba mpigie.
Una mkono mwepesi eh? Mwanamke akikuzi.
Hapana, alafu mimi nimekaa naye sikuwahi kumpiga. Tulikaa miaka mingi tu sikuwahi kumpigaga.
Mm.
Ila nina hasira sana.
Mm. Mm.
Yani sijui, yani najicontrol vizuri, ila ile control ikitoka,
Mm. Mm.
naweza nikaongea maneno ambayo yanakuwa sio mazuri. Hiyo najijua.
Okay.
Kwa hiyo napambanaga sana, au namwambiaga mtu ambaye niko naye, bwana wewe usije ukanifikisha kwenye hii level.
Mm.
Mimi ukinifikisha huku nabadilikaga, yani nakuwa naongea tofauti.
Mm. Mm.
Hiyo hasira naijua. Kwa hiyo napambana sana kuicontrol.
Mm.
Kwa hiyo huyo rafiki yake sasa ndo akananiambia, bwana usimpigie fulani.
Mm.
Yeye sasa hivi ana mahusiano mengine.
Du, hapo ndo kichaa unazidi kukupanda mzee wangu.
Sasa hapo wakati hicho kipindi tulikuwa tumegombana, namuomba tu msamaha.
Mm. Unajua si ataisha tu. Okay.
Sasa kumbe kipindi hicho chote hicho yeye tayari amesha move.
Move on. Mm.
Kwa hiyo alivyoniambia rafiki yake sasa kwamba bwana usimpigie simu hata hao watu naona nili, waambie wasimcheki.
Mm. Mm.
Utamharibia yeye na mahusiano mengine.
Noma sana.
Na kuniambia yeye.
Mm.
Nikasema okay. Basi nikamuuliza akakubali.
Mm.
Yani mpaka najua amemwambia rafiki yake yule, nikamuomba msamaha mara mbili sijui.
Du.
Hola. Nikaendaga na rafiki yangu Eliud tukafukuzwa wote. Eliud akajifanya anatumia mambo ya Biblia eti hapo ni mtu wa Mungu, lakini wapi?
Eh, lakini wapi kagonga mwamba.
Kwa hiyo basi tokea siku hiyo mimi nikawa namuomba Mungu kwamba Bwana naomba mimi ninavyoondoka nisaidie nisije tena nikaonekana msumbufu kwake, nikapiga simu wala kutuma SMS.
Mm. Mm. Wow.
Basi nikawa najipambania sasa hapo kutoka kwenye hiyo hali
Vita ilikuwa kubwa sana.
kubwa mno. Unajua sisi wachekeshaji tunatakiwa tuoneshe furaha muda wote mtandaoni, ni watu wa kuchekesha, lakini kuna vipindi ambavyo wachekeshaji wanapitiaga hali ngumu sana, lakini mtandaoni wanakuwa very happy.
Mm. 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 Sana.
Unaona anatengeneza content, lakini akitoka hapo akikaa mwenyewe hali inakuwa ni mbaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipataga maumivu makali ambayo kwa kweli hata tu adui yangu sitamani apitie kwenye hiyo hali.
Okay.
Yani mtu yeyote ambaye simpendi aje kupata matatizo kwa kweli.
Mm. Okay.
Yani ndio maana watu mimi pale nilikuwa na experience kwamba ndio maana watu kwenye maisha wanajiua, wanaua.
Mm, wanajiua, wanauana. Mm.
Kwa namshukuru sana Nikki wa Pili kwa sababu yeye ndo alikuwa ananipa ushauri mkubwa nadhani kuliko mtu yoyote.
Na finally vidonda vikapona nini fresh yani.
Niliamua kutulia tu,
Mm.
kwamba ngoja niachane na wanawake kidogo, ingawa wana wakawa wananipa ushauri, sasa hivi ili uweze kuhili haraka tafuta tu mademu wewe piga piga nini.
Mm. Mm.
Lakini mimi hata hiyo mizuka ilikuwa haipo. Kwa hiyo nilikuwa nashinda sana nyumbani kwa Niki.
Okay. Nikiwa pili.
Asilimia kubwa.
Okay.
Yeye ndo alikuwa ananipa hiyo counseling ya namna gani ya kuishi, ananipa maneno kwamba bwana hiyo hali wanayopitia hiyo, yani sasa hapo ndo maumivu ni makali mno.
Mm. Mm.
Sema hapo utatumia hata miezi mitatu minne, yani kumbuka ni mwezi wa kwanza.
Mm.
Ananiambia maumivu unayopitia hayo una safari ya miezi mitatu mingine, na hakuna njia utapona, ni kupitia hayo maumivu yani ndo utapona.
Ni miezi 4 mbele kwa mitatu eh. Noma sana. Ndo uweze kupona. Okay.
Kwa sababu akana niambia mwili wa binadamu kwa kawaida haujazoea kukaa na maumivu, kwa hiyo yataisha, lakini sio sasa hivi.
Mm. Okay.
Kwa akana nipa nondo ambazo nakaa kweli zinanisaidia.
Zikupe sawa.
Alafu mimi bahati nzuri nakaa na madogo nyumbani, wengine ni wacheshi pale, kwa tunacheka nao, kwa nikaa nazidi vinaisha mdogo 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 mdogo, lakini nilitumia muda mrefu sana, muda mrefu mno.
Mm. Mm. Vitu vinaisha. Okay. Mm.
Kwa hiyo nilipigwa na tukio, mimi sitaki kusimulia chochote, lakini aliniyopitia kwa ngumu.
Sawa. Kwa hilo tumetu experience kitu kingine kabisa. Mimi naomba nikushukuru sana. Moja kati ya interview nilipiga story na mkali wenu na tulipiga story kuhusiana na ndoa yake. Nikamwambia, wai mzee, mbona ndoa yako mapema tu ikakata kamba? Akaniambia, bwana, kama hujajipanga, akanishauri mpaka mimi, kama hujajipanga usikubali kuingia kwenye ndoa. Wewe statement unaionaje? Ni sawa au yeye alikurupuka kwenye ndoa yake, alifanya maamuzi ya hasira zaidi au ya kihisia kama wewe ambavyo ulikutwa kwenye mapenzi?
Okay. Mimi naungana naye, kama hujajipanga usio. Unajua sasa hivi kwanza ndoa sio kitu kibaya. Kwa sababu sisi asilimia kubwa wengi tumelelewa kwenye hizo hizo ndoa, yani wengi wamelelewa kwenye baba na mama, yani wakiwa kwenye ndoa.
Yeah, sure.
Lakini shida ya sasa hivi ambayo inatupa wasiwasi vijana wengi. Unaona mimi na marafiki zangu wengi ambao wameoa, hakuna hata ambaye mimi mmoja ambaye anaonyesha kwamba ndoa ni unyama, yani ni nzuri. Wengi sana yani wanalalamika au wana nanili. Kwa hiyo naungana na yeye, kama hujajipanga usioe. Na mwanamke pia kama hauko tayari pengine kutawaliwa usiolewe. Shida ndio inakuja hapo, lakini
Wanawake kinachowasibu kufanya ndoa ngumu kwa wanaume ni kutotaka kutawaliwa.
wao wanaamini wakitawaliwa ni kama wananyanyaswa, sio wanachukuliwa kawaida. Lakini mimi naamini yani wao wanataka uhuru sawa na mwanaume wakiwa kwenye ndoa, kitu ambacho hakiwezekani. Yani huwezi ukalipiwa posa alafu ukawa huru.
Ah, sure.
Lazima tu mmoja atakuwa juu. Yani wewe mtu afanye harakati zote hizo alafu wewe uwe sawa na yeye.
Yeah, sure.
Na ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu sijui wanaume wanachiti, mwanamke anaamua kuondoka. Lakini ambacho wanashindwa kuelewa wanawake kwamba sisi wanaume sisi tunajijua, yani sisi ni kitu kimoja, yani mwanaume tabia zetu zinafanana, yani ukitoka kwangu hapo ukaenda kwa mwingine kuna matukio utakuja kuyapata hivyo hivyo.
Zinafanana, sure. Vile vile. Okay.
Kwa naangalia tu ambaye kidogo mnaendana. Ila mimi mwenyewe zamani nilipanga kutokuja kuoa yani kwenye maisha yangu. Lakini baadaye nikagundua kwamba ukimpata mtu sahihi utaoa tu.
Lazima uwe na familia.
Kwa hiyo kama hujajipanga usioe.
Yeah, sure. Okay.
Na kama una sababu maalum za kuoa achana nazo kabisa yani kuoa.
Okay.
Kwa sababu hicho unachokitafuta unaweza kupata popote tu.
Okay. Mimi naomba nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana mzee wangu.
Tupiga story nyingi. Hii inaitwa Batani, mimi ndio kaka mkubwa Jaba Kiongozi. Jina halisi la kwenye kitambulisho naitwa Edson Mabele. Batani leo nimepiga story na mwanangu Kipotoshi Francis, eh?
Yeah, Francis Mwambungu.
Mwambungu. Mbeya City stand up. Noma sana, noma sana.
Au Kiela boy.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.